Tumekuwa na shughuli ya kutunukiza Waislamu katika Jamhuri ya Kenya pahali pote waliko wakati wa Ramadhan, na tulipanga mawaziri waende kila pahali kwenda kupeleka chakula na zawadi kwa Waislamu. Lakini nikasema kaunti ya Nyeri ni nyumbani, niwachiwe mimi mwenyewe nitakuja kupeana. Kwa hivyo huyu PS nimwambie apange mchele wa kutosha, maharagwe, mafuta. Na jana nikatafuta rafiki nyingine yangu nikamwambia atengeneze unga ya kavagara ya mahindi na pia ile ya ngano, ndio muweze kutengeneza chapati na kaimati na maandazi na kila kitu. Na mimi naomba wakati hiyo ya sikukuu ya Idi mtengeneze chakula mzuri, mtengeneze biriani, mtengeneze pilau, mtengeneze chapati na kila kitu, na pia mpatie wale wengine ambaye si Waislamu, ndio pia muanze kuonesha hao sisi ni kitu kimoja. Na mimi nataka nishukuru Waislamu kwa vile ni wacha Mungu. Na katika hii mwezi takatifu ya Ramadhani tumeona vile mmekaa na amani, na tafadhali muendelee kukaa namna hiyo. Jana jioni nilikuwa Malindi katika sherehe ya iftar, nilikuwa nimealikwa na Waislamu wa Malindi. Hao viongozi wameomba niketi na hawa Waislamu, mtakuja nyumbani tuongee, ndio hata nyinyi mwaka ujao mnialike katika sherehe ya iftar nikuje tufanye pamoja. Mimi nataka niseme katiba yetu na serikali yetu inaheshimu dini zote, na tunaheshimu uhuru wa kuabudu. Na sisi tunataka kusema Waislamu katika hii kaunti ya Nyeri, hata kama si wengi kama Wakristo, Waislamu na Wakristo wameishi hapa kwa amani miaka yote. Na sisi tunataka kusema tuendelee kuishi kwa amani, kwa sababu sisi zote tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na kwa hivyo mimi niseme nimeshukuru sana. Hao viongozi watakuja nyumbani hapa kwangu, tuketi na hawa, ndio ile maneno yote wako nayo kuhusu Waislamu waweze kunieleza kama tumeketi, kama hakuna haraka niwasikize na tuweze kutatua hiyo maneno. Mimi ningetaka nichukue nafasi hii kumshukuru gavana wetu kwa uongozi bora wa kuleta amani katika Nyeri. Wakishikana na senator na women rep na wabunge na MCA hawapigani, kwa sababu pahali iko vita hakuna maendeleo katika area hiyo. Na hapa Nyeri wametia mimi heshima nikiwa kiongozi nimetoka hapa kwa kuweka amani, na mimi nafurahia sana. Kwa hivyo wewe governor, muendelee kuunganisha watu wetu ndio muweze kufaidika kwa hii serikali ya President William Ruto ambaye ni rais wetu, ambaye anatupenda na ambaye mimi ni msaidizi wake. Lakini mkianza kelele, rais atashindwa kuja hapa. Kwa hivyo tumeenda vizuri sana, na mimi nataka tuendelee namna hiyo. Vile kiongozi wa Islamu amesema ni kweli, tuko na vita dhidi ya pombe ile mbaya, lakini yeye anasema pombe yote ni mbaya, lakini sisi kama serikali hatupigani na yote, tunapigana na ile mbaya, ile sumu, hiyo ndio tunapigana naye, si ndio? Sasa na madawa ya kulevya. Na hapa katika Nyeri County nataka nimshukuru County Commissioner, Police Commander, watu ya DCI and watu ya AP, they have done a good job, na waendelee. Waendelee. Iko mtu mmoja alikuwa hapa hapa Ruiru hii, alikuwa na nyumba kubwa, mtu tajiri. Alikuwa ndio anatengeneza hii pombe mbaya, alishikwa juzi. Na kwa sababu yeye ako na kitu ya kuhongana, ningetaka kuambia polisi, mkichukua hongo hiyo mtu ni mimi na nyinyi. Tunajua amekuwa akihonga polisi hapa miaka mingi, lakini tumepata yeye sasa. Na mimi nataka niseme hakuna hongo itachukuliwa, hakuna mtu takubaliwa kutengeneza sumu akijifanya ni pombe ya kuua watoto wetu. Na hapo tumekanyagia hapo. Na hii vita wengine walikuwa wanasema tutafanya wiki mbili tuchoke. Hii vita ni ya miaka 5. Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye. Lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio? Hii vita itaendelea mpaka tutoe pombe haramu na madawa za kulevya kati ya watoto wetu. Hapa Ruringu kumekuwa na pombe mingi sana. Lakini ninashukuru, ninatambua bidii ya OCS wa area hii ya Ruringu. Amefanya kazi nzuri. Unajua mimi nafuatilia sana. Mimi nafuatilia sana. Fahali iko weakness mimi najua kwa sababu mimi ni mtoto ya nyumbani.
Na hii watu karibu yote iko na simu yangu, so mimi niko na network. So officers wetu mjue, mkifanya kazi mimi napata ripoti kila siku.